Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada kullama dhakarahu adh-dhakirun wa ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akharu falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Ya ma'ashara al-hadirin, ndugu wapenzi wasikilizaji, watazamaji, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma salawatullahi wa salamuhu alayhi sayyidina Muhammadin sallallahu ala khairi khalqi wa nuril arsh afdalul anbiya'i wal mursalin habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameeleza katika aya mbalimbali namna ambavyo kwamba ataka Waislamu wawe ni watu wenye vidima vya akili. Mathalan katika Qur'an Mwenyezi Mungu aliposema inna fi dhalika la ayatan liulil albab, miujiza imeletwa, Qur'ani imeletwa kwa wale ambao kwamba wana vidima vya akili. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auliza, je, hamutii akili? Afala ta'qilun? Tafsiri yake ni kwamba Waislamu ni watu ambao kwamba wana akili, ni watu smart, ni watu bright, ni watu ambao kwamba wanaotafakkur, wanaokufikiria, wanaokuzingatia katika kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitandaza katika ardhi. Ndiposa ukisoma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa ni mtu bright, ni mtu anao jauhar na madhair ambayo kwamba ama na shakhsiyat ambazo kwamba ni za mtu ambaye kwamba anao akili ya sawasawa. Najaribu kuzungumza nini? Ni kwamba wanazuoni wanapotuambia lisanul fata nisfun, kipimo cha kumjua mwanadamu personality yake yuko namna gani, lisanul fata nisfun. Ya kwanza utamjua kwa nusu alokuwa, tutamwangalia kwa vitu viwili out of a circle. Nusu ni atakacho kukizungumza. Kile utakachokizungumza ni kipimo tosha cha kujua kwamba huyo mtu personality yake iko namna gani. Half of the personality itakuwa ushajua kwamba huyo yuko namna gani kwa namna anavyozungumza. Wakaeleza wanazuoni, wanisfun, na nusu ya pili, fuaduhu, ni moyo wake. Kwa hivyo haya ndo mambo mawili ambayo kwamba lao utataka kujua ma huwa hajmul haqiqi lilbashar, ni personality ya mtu kihakika iko namna gani, basi kipimo wanazuoni watuambia ni kile anachokizungumza mtu ama atakavyozungumza na moyo wake, ndo utajua kwa namna ambaye kwamba huyu mtu yuko. Wakamalizia wanazuoni kutuambia falam yabqa minhu siwa surati lahmi waddam, kitakachobakia itakuwa ni sura ama umbile la nyama na damu peke yake. Kwa hivyo hapa tutapata kujua kipimo cha kumjua mtu personality yake humuangalii katika mavazi. Ndo hapa nakumbuka kisa kimoja, yule mwanachuoni ilipokuwa amekaa afundisha darasa lake la fikihi, ikawa azungumza kuhusu masala ya kuangalia masala ya kuzama na kuchomoza na kuzama kwa jua kwa masala ya saumu, ikawa ameingia mtu mwenye madhahiri yake ni madhahiri ya kiilmu, Madhahirul ilmiya, amevaa kielimu, amevaa juba, amevaa joho, amevaa kanzu, amevaa kilemba, pengine alikuwa na bakora. Alipoingia kwa heshima ya mwanachuoni kama huyu, akaamua kuikunja ile miguu yake, maanake alikuwa na matatizo ya miguu, ilikuwa amenyoosha. Alipoingia kumpa heshima mtu kama yule aliokuwa na madhahiri ya kielimu, akaikunja miguu yake. Alipoikunja miguu yake, ikawa aendelea na darasa ihtiraman lahu, kumpa heshima mtu kama yule. Ilipokuwa masala ameyazungumza, akatoa nafasi ya maswali, yule bwana alioingia kwa madhahiri ya kielimu akainua mkono kutaka kuuliza swali. Akauliza, je, ikiwa jua halikuzama? Ikawa namna alivyozungumza tayari ikamdhihirisha kwamba ni mtu wa namna gani. Lao angelinyamaza, basi mwanachuoni kama huyo angekuwa na husnu dhanni na yeye kwa madhahir aliyokuwa nayo, lakini ile nafsi ya kuzungumza, nafsi ya kutokwa na maneno kama haya ikadhihirisha kwa namna ambavyo kwamba personality yake ilikuwa. Hapo hapo mwanachuoni kama yule akainyosha miguu kuonyesha kwamba hapa hakuna kitu cha kuogopa, ama siye namna ambavyo kwamba tumemhukumu kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia yu'til hikmata man yasha, Mola humpa hikma kwa anayemtaka. Wa man yu'tal hikmata, na yoyote mwenye kupawa hikma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad utiya khairan kathira, hakika amepewa kheri, tena si kheri tu, kheri nyingi. Na ndo hapa tutapata kwamba ilipokuwa Uislamu ni dini ya kuwatanabahisha watu na kuwanoa mabongo yao kupitia Qur'an. Manake mtu atauliza, ikiwa nusu ya kwanza kama wanavyosema wanazuoni ni maneno, nusu ya pili ni moyo, utamjua mtu vipi kwa moyo wake? Bila shaka kwa suala hilo utamjua kwa namna ambavyo kwamba atahukumu jambo, kwa namna ambavyo kwamba ata act katika reaction zake zitaonyesha namna ambavyo kwamba moyo wake uko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukisoma katika baadhi ya khasais alizowasifu nao manabii wake katika Qur'an, amewasifu kwa hikma kwamba mtume fulani nimempa hikma. Msome Luqmanul Hakim, wasome wingi katika wakubwa katika dini ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa hekima. Hekima na busara ni vitu ambavyo kwamba vya oana. Sasa mtu atauliza pengine hii ni busara ni nini? Hikma ni nini? Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake, kujua kwenda na watu sadaqatun. Kujua kwenda na watu kwa namna gani? Watu wako na personalities tofauti. Kuna watu karakta zao ni za hasira kama wabedui, lakini ilikuwaje mpaka wakampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa sababu Mtume alijua uslubi wa kwenda nao, ikawa aenda kulingamana na wao wanavyokwenda. Mathalan, anapokuja al-Imamu na Shafi'i katika maneno anayosema, ma jadaltu ahad, sikujadiliana na mtu yoyote isipokuwa nilimshinda katika mjadala, isipokuwa mtu mmoja. Mtu gani? Mwenda wazimu. Kwa hivyo ikawa ajua kuenda na namna watu walivyo. Ikiwa ni mtu wa ukali, basi utakwenda naye kwa tahadhari. Ikiwa ni mtu mcheshi, basi utakwenda naye kwa ucheshi. Ikiwa ni mtoto mdogo, utakwenda kwa capacity ya udogo wa fikra yake. Hii ndo maana ya hadithi ya Mtume alipotuambia kujua kwenda na watu ni sadaka. Kwa hivyo lazima ushuke katika level ya yule mtu, kama ni kupanda upande katika level ya yule mtu. Na hili lapatikaniwa wapi? Pengine mtu atasema kwamba mimi nataka hikma, sikuzaliwa na hikma, sikuzaliwa na busara, naitoa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja visa katika Qur'an, visa ambao kwamba lahu ibratun, vina mazingatiwa, vina hikma na busara ambayo kwamba ni kubwa. Mfano wa kisa cha Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri katika Qur'an ni visa ambavyo kwamba vyatupa hikma, vyatupa busara. Soma namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu aelezea kila sampuli ya kisa katika Qur'an, ni visa ambavyo kwamba ndani yake vina mazingatiwa. Hatuwezi kuvipata visa kama hivi ama mazingatiwa kama haya ikiwa hatuisomi Qur'an. Na ndo leo utaona mujtamaa umekwenda Za watoto ama kuleta watoto ama tukawa ni watu ambao kwamba hatuna busara, hatuna hikma. Maanake Mwenyezi Mungu hikma ameiweka katika Qur'an, ameiweka busara katika Qur'an, lakini tuko wapi wenye kusoma Qur'an tupate hikma kama hizi? Na ikiwa wapo wenye kusoma, basi huisoma katika midomo, lakini haingii katika mioyo na wala hatuizingatii Qur'ani kama hii. Haikuja Qur'ani kwamba ni ibada peke yake, lakini imekuja kutunoa vichwa vyetu, kuzidisha thinking capacity yetu na uelewa wa mambo iwe tutayaangalia katika different perspective. Na hili ni jambo ambalo kwamba lilipatikaniwa kwa watu ambao kwamba ni watu wakubwa waliokuwa wakiifahamu Qur'an, watu ambao kwamba ilikuwa waifahamu Qur'ani vizuri. Kile kisa alichokieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanat imra'atani jaat kullu minhuma biwaladiha, walikuja mabinti wawili ama wanawake wawili, kila mmoja na mtoto wake. Walipowaweka katika baraza, na hiki ni kisa maarufu, walipowaweka watoto wale katika baraza wakashughulika kama namna ilivyokuwa riwaya imekuja, wakashughulika na masala yao, ima ni ukulima ama kile chochote waliokuwa wakishughulika nao, lakini watoto ilikuwa wamewaweka katika baraza ama katika bustani. Walipoweka sehemu kama hiyo, fajaa dhi'bu, akaja mbweha yule mbwa mwitu, fadhahaba bibni ihdahuma, akaja akashopoka ama akamchukua mmoja katika wale watoto akaenda naye. Innama dhahaba, baada ya kuwa yule mbwa mwitu amekwenda na mtoto mmoja yule, wale wanawake wakaanza kushindana kwamba innama dhahaba bibnik, hakika ya mbwa mwitu kama yule amekwenda na mtoto wako. Ikawa kuna ushindani kwamba alokwenda ni wako, alokwenda ni wangu, kila mmoja amwelekezea mwenzake kidole cha lawama. Fatakhasamata ila nabiyallahi Daud, ukazidi utesi wao, wakashindana, mwisho wakataka kwenda kwa hakimu, wakaenda kwa Nabii Allahi Daud kutaka kuhukumiwa kesi kama hii. Je, mtoto aliyebakia ni wa nani na ni nani astahiki kupewa mtoto kama yule? Walipokwenda kwa Nabii Allahi Daud, fahakama lilkubra, akatoa hukumu kwa yule mkubwa ambaye kwamba bila shaka alikuwa ni mzuri katika kueleza, na hapa ndo mara nyingi watu hushindwa katika kesi. Yule mwenye alokuwa ajua zaidi kueleza, ana ufasaha katika mazungumzo, ndo ikawa ni yule atakaye kupewa haki. Alipohukumu kwa kumpa yule mkubwa, walipotoka wakapatana na Saidina Suleiman, akaona bado ule utesi waendelea. Saidina Suleiman akawauliza, je, mumeridhika na hukumu iliyotolewa? Ikawa bado kuna utesi. Akawaita, njooni ni wahukumu. Nabii Allah Suleiman aliposikiza maneno kama haya akawaambia, ituni bisikin, leteni kisu tumpasue katikati mtoto kama huyu, kila mmoja achukue upande wake, hata ashuqaha lauma nisfaini. Yule mdogo akamwambia Nabii Allah Suleiman, daahu yaish rahmakallah, atakurehemu wewe Mwenyezi Mungu, muache aendelee kuishi mtoto kama huyu. Nabii Suleiman alipoiona ile hali, bila shaka mwanamke kama huyu hawezi kusema aache aishi ama yule mama amchukue, isipokuwa ameingiwa na kishipa cha uzazi. Nabii Allah Suleiman akamchukua, akamkosesha yule mkubwa, akampa yule mke mdogo. Uislamu ni hikma, Uislamu ni busara, Uislamu ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa yataka kujua idadi ya makafiri katika vita vya Badri, aliwauliza yule bwana mmoja. Alipomuuliza ni wangapi, akasema sijui. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akauliza wanakula nini? Akamjibu akamwambia wanakula ngamia. Huchinja kiasi gani cha ngamia kwa siku? Wakaambiwa huchinja baina kati ya 9 na 10. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu akasema, alqaumu ma baina alfin wa tis'i, ni watu kati ya 1000 mpaka 99. Mtume kujua tu kwamba wanakula nini, kwa chinja ngamia ngapi kwa siku, akafanya ile hesabu kiakili na akajua ni watu kiasi gani ama sampuli gani. Hili zaidi litakwenda kwa wale ambao kwamba ni wahakimu, ni watatuzi wa kesi katika Institutions za kesi, ima ni katika Kadhi's Court ama iwe itakavyokuwa. Ilipokuwa tumepewa nafasi ya uongozi, tuweni na wingi wa hikma, na ndo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hikma ya kujua kwenda na watu, ya kuamiliana na watu. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, umma wa Kiislamu ni umma ambao kwamba wafaa kuyaangalia mambo kwa zaidi ya jicho moja. Tutatoa wapi hikma? Tutatoa wapi busara? Ni lazima tulazimiane na Qur'an, ndiyo sehemu ambayo kwamba kwa patikaniwa hikma. Mwenyezi Mungu atupe hikma, Mwenyezi Mungu atupe busara. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.